Kwanza kabisa nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ninawaheshimu mitume na manabii wote mlio katika huduma zao. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu vile vile kwa maaskofu wote wenye huduma zao, nasema Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema. Hapa hatujakusanyika na madhehebu yetu, na kila mmoja ana madhehebu yake. Anatoka na ufunuo. Yaani kama hakuna mtu anayejua Biblia vizuri, wanaweza kusema huyu mtu ni pepo.
Amen.
Kwa sababu unafahamu kuna vitu vitatu, kuna doctrine ambayo ni mafundisho, alafu kuna vision. Vision ni ile ni ndoto yako uliyokuwa nayo na Mungu ambayo inakuongoza jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Ndoto yako sio ya kwangu, ya kwangu sio ya yule, na ya yule si ya yule. Alafu kuna mafunuo. Hivyo ni vitu vitatu tofauti. Na sehemu tunapokwenda kuvurugana, tuseme amen, ni kwenye mafunuo. Unapokuwa na mafunuo alafu mwingine hana ufunuo huo, na hasa kama ukiwa na ufunuo ambao unakuletea hela, sema amen. Sasa yule ambaye anao ufunuo wa mambo ya imani na kwenda mbinguni atazoea lile pepo lile pepo, kwa sababu ukipiga sana mambo ya imani na uvumilivu, kukusanya sadaka kutakuwa kugumu sana. Lakini kuna watu wamepewa ufunuo, wakisimama tu leo unaona mambo yanaendelea, alafu inaudhi sana ile, unajikuta umefanya kazi kwa uaminifu na umeshika amri zote 10 za Mungu miaka 10, haleluya, hujanunua baiskeli. Alafu mwenzako miaka 2, sema amina, anatembea na BMW. Sasa usipomwelewa Mungu utakuwa na uchungu. Utakuwa na nini? Kuna uchungu fulani ule, uchungu. Sio uchungu ule wa dhambi, ni kawivu fulani, sio kawivu ya dhambi, lakini kawivu wivu fulani. Na uwezo ukasema ni moja ya huo wivu ni moja ya dhambi. Kako tu, ila naona nao kalimshinda sana Kaini. Kalimshinda Kaini. Kalimshinda Kaini. Alimwonea wivu kidogo kwa sababu inaonekana ibada ya Abel ilikuwa ni nini? Ilipata kibali. Wale wa kugombania mambo ya nyumba nini, wote walikuwa wanakaa nyumba za nyasi wale. Sema amina. Yaani ndio maana nataka kuambia kwamba ukimwonea wivu mwenzako ana nyumba na nini, Mungu anakuangalia hivi, wewe unafanya nini? Wenzako walikuwa kwenye nyumba za hawakuoneana wivu kwenye nyumba, bali walioneana wivu kwa sababu ya ibada ya huyu ilipata nini? Kibali. Alafu na yake yule bwana haikupata nini? Kibali. Lakini jinsi gani ilipata kibali? Ibada ya nani? Ya Abel ilipata kibali kwa jinsi alivyokuwa ametenda mbele za Mungu. Na Kain nayo haikupata kibali kwa jinsi ilivyo, kwa sababu anaonekana alikuwa baili baili hivi. Alikuwa baili. Alikuwa baili. Alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo na kila kitu, akana bana. Hii nyama ya kuchoma simpi Mungu, atakula matembele na nini. Mungu akasema sitaki, mimi nataka harufu ya nyama. Na hii nataka niwaambie hata mitume, katika maisha yetu tunaishi tuwe waangalifu nini sana, sema amina. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba bwana, mimi sijui kwa nini kibali hivi na hivi, kumbe kwa sababu mkono wako ni nini? Umekuwa nati. Na Mungu hajalishi hata kama unaomba unagaragara na mbingu inashuka. Sheria ya kupokea lazima iende na kutoa.
Amen.
Haijalishi. We omba garagara, nenda mpaka chini, inaenda kutoa, ndio unafanya nini? Unapokea. Kabisa. Mimi naomba Bwana akatufanikishe. Amen. Nilikuwa nikifikiria safari yetu hii ya nini? Ya mmoja wetu tulio nao. Sema amen. Nimeanzia mbali sana. Hii inaitwa kama safari ya wana wa Israeli. Safari ya wana wa nani? Mwambie jirani yako, sijaja kuhubiri, tunakumbushana tu. Ndio maana.
Ustadi, utakuwa umekosea. Sema amina, utakuwa umekosea. Hii ni kama wale wanafunzi wa Yesu waliamua kukutana Jerusalem, alafu wakamwacha Yakobo pale. Sema amina. Ndio alikuwa mchungaji mkuu wapi? Jerusalem. Sasa safari yetu tulianza mbali. Mimi nikiona mitume na manabii ninawapa heshima kubwa sana, heshima, na ninaheshimu wito ambao Mungu aliowaitia. Na ndio hapo nataka kusema heshima vile vile kwa wote viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo ziko karibu 70. Nasema Mungu awabariki sana. Lakini mpaka leo kuzipata hizi taasisi 70 ambazo zinaendelea, hakika Mungu wetu ni Ebeneza. Mungu wetu ni nini? Ni Ebeneza. Na nashukuru Mungu kwa mikutano yote ambayo imekuwa ikiendelea na vikao ambavyo vimeendelea. Mimi nachoomba kwamba mtoke hapa na mafanikio makubwa.
Amen.
Alafu kila mwenye dukuduku lake arudi nyumbani na raha. Sema amen.
Amen.
Tulianza hii safari mbali sana, mbali sana. Tulianzia kwenye mitandao tu, tunakutana kwenye ibada za mazishi na kutiana moyo. Maana ndege wawili hawezi kwenda pamoja wasipo nini? Kukutana. Baadaye kwa wale wengine tulioanza kule nyuma, watu maana train wengine wanashukaga katikati. Lakini kuna wale tulianzia Kebis Dar es Salaam. Amen. Tulikuwa na mkutano mmoja mzuri sana pale Kebis, na tulipotoka Kebis Dar es Salaam tukaenda Anatoglo Dar es Salaam, na hiyo tulipotoka Anatoglo tukaenda Morogoro, tulipotoka Morogoro tumeenda Mwanza, tulipotoka Mwanza tumekuja makao makuu ya nchi Dodoma. Hii inaonyesha kadiri tunavyoenda kukua na majukumu yetu yanazidi kufanikiwa. Kuna kitu ambacho sisi tumekuwa tukitafuta katika nchi yetu ya Tanzania. Amen. Yaani watumishi wote walioitwa kwenye huduma tano, asitokee hata mmoja akadharauliwa kwa jinsia yake, kwa elimu yake, kwa kabila lake, kwa rangi yake, urefu au ufupi. Kila ambaye ameitwa katika huduma tano, hususan mitume na manabii waliojitambulisha. Na kwa wengine ukisema mimi ni mtume au nabii, wanasema hapana, manabii walikuwa zamani, sio nini, si leo. Lakini watu kama hao usibishane nao kwa sababu hawajui maandiko.
Yes.
Mitume wapo, walikuwapo na wataendelea kuzaliwa as long dunia inaendelea. Kwa maana yule ameyatoa mitume, manabii, wachungaji na wainjilisti yuko hai. Si ndiye amesema kwenye ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 15, ukute pale alitoa wengine kuwa mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha nini? Watakatifu. Hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Na sisi sote tutakapomfahamu sana nani? Mwana wa Mungu, na kuwa mtu mkamilifu. Mwambie jirani yako, bado tunaendelea kukamilika. Sasa hata mtu akikwambia kwamba mimi nimekamilika, huyo atakuwa anakudanganya. Anakudanganya. Lakini namshukuru Mungu sana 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 kwa hii safari yote kutoka Kebis tukafika wapi pale, tukafika Anatoglo, tukawa na uchaguzi pale, sema amina. Na ule uchaguzi tumeendelea nao vizuri. Hapo katikati kukatokea mabadiliko mawili matatu, tukarekebisha Morogoro, sema amina. Alafu baadaye tumeendelea tena ikama tu tukasema hapana, twende tukale Sato, tukarekebisha Mwanza. Haleluya. Sasa tufika makao makuu ya nchi. Na marekebisho ya hapa sasa ndio tumefikia mwisho. Amen. Furaha ni kuiona kazi ya Mungu inafanya nini? Inakwenda, inafanyika, inaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu safari hii ni ndefu. Alafu kila aliyechangia mchango wake tunauheshimu. Sema amina. Kila aliyechangia Mchango wake kwa kutufikisha hapa tulipo, tunafanya nini? Tunakuheshimu. Jina la Bwana barikiwe. Tunamshukuru Mungu sana. Tumekuwa na safari ndefu. Mitume wengi wamekuwa hawajui kazi ambayo inafanyika na vitu vinafanyika, ili na sisi tuwe na karatasi letu la uhalali, sema amina, wa mitume na manabii katika nchi yetu. Wengine tu wanaona kama hivi kuna vitu vya maombi, alafu kuna vitu vinakwenda na watu wenye nini, wenye akili. Na tutakapotambua kusema ya kwamba hii kazi ya Mungu tunayoifanya tunaifanya kwa ajili ya vizazi hata vizazi, basi hatutakuwa na tamaa ya vyeo, tutakuwa na tamaa ya kumtumikia Mungu na kuwaridhisha watu wengine. Na ninashukuru sana tumefikia kwenye maeneo mazuri nini? Mazuri sana. Jina la Bwana barikiwe. Mazuri sana, na tulikuwa tunaongea na wazee wangu humo pale pamoja na nani na Mheshimiwa Rais, tumeongea vizuri sana. Haleluya. Na katika kuboresha kazi yetu na kuhakikisha kuwa iwe imekuwa kazi nzuri, katibu wetu nani huyu Msigwa, yeye atapumzika hiyo nafasi, sema amina, na atakuwa na kazi nyingine maalum. Atakuwa na kazi nyingine maalum, sema amina. Huyu ni simba, sema amina. Lakini naamini ya kwamba kesho kabla hujatoka hapa mtakuwa na katibu mkuu mpya. Amen. Kesho tumeongea na kamati, tunataka tuone sifa, tunataka sifa na sifa nimeshawakabidhi kabisa. Umma huko hapo, hebu simama, nimewakabidhi sifa, sema amina. Kuna sifa, watakaa, watadadavua, wataangalia na kila kitu, tunasonga mbele. Lakini nataka kwa heshima kubwa sana tusimame tumpigie makofi mtumishi wa Mungu Ayubu Msigwa. Haleluya. Ayubu Msigwa mimi ninamfahamu, sema amina. Hata kabla hajastaafu jeshi la polisi, sema amina. Ninampenda sana, tumekuwa naye kitu kimoja vizuri kabisa, na ni mwaminifu vile vile katika kanisa analolichunga, sema amina, na anaifanya kazi vema. Nashukuru sana kwa kazi njema ambayo umefanya maisha yako. Amen. I salute you. Amen. I salute you. Hiyo yote ni katika kuboresha kazi. Ninajua wengine kati pale, wengine wanasema vipi jembe jembe nini? Hii jembe imeenda kufanya kazi eneo jingine. Sema amina. Hii jembe eneo jingine. Utume huwa unatoka ndani ya moyo. Haleluya. Kwa kusema hivi, kutokana na mchakato ambao tumekuwa nao na mkakati wa makusudi kabisa, ili kuhakikisha kwamba hiki kitu kinakwenda vema, kinakwenda nini? Kinakwenda vema. Isingekuwa rahisi kabisa nani Msigwa awe katibu mkuu wa umoja huu, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania serikali huwa zinashirikiana katika maeneo nini yote, kwa maana kanisa analolitumikia ambayo ni Calvary Assemblies of God ndio lina katibu wake mkuu ambaye yuko kwenye CPTC Tanzania nzima. Sasa haiwezekani taasisi mbili ziongozwe na watu kutoka kundi moja. Hiyo ndio sababu ya msingi tumemwambia yeye apumzike. Na ninashukuru ya kwamba niliongea, nilikuwa juzi Mbeya kwenye msiba, nafikiri nilikueleza. Nilieleza kabisa. Tunapoifanya kazi ya Mungu hatutakiwi kuwa na wivu wa aina yoyote. Tunapoifanya kazi ya Mungu tuifanye kwa kujua kwamba tunaujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Tunapoifanya kazi ya Mungu tunatakiwa tuangalie, okay, kama mimi nimesukuma jahazi mpaka hapa nimefika na kuna sababu za msingi, basi let me put aside, alafu wengine waendeleze. Ndio ushindi unaohitaji.
Nafikiri hiyo nimeclear vizuri. Amen. Sasa basi nimekaa pale na wazee, niwaambia kesho lazima watuletee katibu mkuu mpya. Mbona mpige makofi hapo? Amen. Sio kwamba Msigwa mfano hajafanya kosa la aina yote, ni mwaminifu kwenye ndoa, mwaminifu kwenye kazi, sema amina. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kustawisha kazi, na hiyo vile vile inatupa nguvu tukikaa tukiteta. Kiongozi yoyote katika maeneo yoyote tukiona hatoshi kwa sababu za kimsingi, basi tunamwambia kwamba mwachie fulani aende. Nafikiri mpaka hapo mmenielewa. Sasa fanyeni maombi mjue nani anayejua litakuangukia wewe hilo. Maana nilipopiga hiyo naona tin tin. Nimekuja kuitoa hiyo tafsiri, sema amina. Mwambie sasa tumefika makao makuu ya nini? Ya nchi. Tumefika makao makuu ya nini? Ya nchi. Mitume ninyi ni watu muhimu nini? Muhimu sana. Na lazima tuwaze jinsi ya kulisaidia taifa letu kwa miaka nini? Miaka mingi ijayo. Ili kama tutakuwa hatupo, tutakuwa nini? Hatupo, basi kazi zetu ziongee. Wewe unafanya mchezo, mitume wote hao, alafu maaskofu zaidi ya 70 hao. Nafikiri mmenielewa kwa hiyo. Sasa baada ya kuzungumza hapo sasa najisikia sasa kidogo nizungumze neno la Mungu kwa ufupi. Wangapi wamenielewa hapo? Nimekupa kitu, nikakupa na jibu, nikakuwekea hapo, nikasimama tu. Nisipoongea mimi aongee nani? Mimi naielewa safari ya mitume. Sijui umenielewa bwana? Ambayo safari imeanzia wapi? Kwenye uchochoro, sema amina. Ikaja Kennis Hotel, ikaenda Anatoglo, sema amina. Wengine tulikuwa nao, ikaenda kutoka na inabadilisha majina hivyo, sema amina. Lakini anapokwenda jina linafanya nini? Linabadilika. Tukaingia Mwanza, jina likafanya nini? Tumekuja Dodoma, jina linafanya nini? Mwambie hapo ndio tumefika mwisho, sema amina. Simama mshangilie Bwana. Na hatuchoki. Hatufanyi nini? Hatuchoki, mwendo ni ule ule. Nguvu ni ile ile. Kazi ni ile ile. Mimi namuomba Mungu ya kwamba katika kundi hili, sema amina. Wote tuwe na miujiza original.
Amen. Amina.
Tuwe na miujiza nini? Original. Hiyo ndio itasababisha sisi tuweze kuishi miaka mingi. Hatuhitaji watu wanaofanya feki. Tunataka miujiza nini? Original. Vipawa vya Mungu vionekane na nguvu zake. Tusishindwe na wenzetu, sema amina. Kwa sababu nguvu ya kanisa iko kwenye maagizo ya Kristo. Anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe nini? Na awe mdogo. Mimi naonaga uchungu, unakuta kijana mzuri ana miaka 35, ana miaka 40, anatembea na nguvu ya Mungu kwa nguvu, akisha mwaka miaka mitatu baadaye inatia aibu. Inatia aibu. Kwa nini unakopi na kupesti? Lazima moto wa Mungu tuuache unawaka. Na sisi tunauchochea ule moto wa Roho Mtakatifu. Tunauchochea moto wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tunauchochea, tunauchochea. Unawaka, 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 unawaka ule moto wa Roho Mtakatifu. Watoto wa Haruni walilala. Moto ukafanya nini? Ukazima, wakapeleka wa kigeni. Ndio hiyo miujiza feki.
Oh yes.
Ndio miujiza nini? Feki. Wewe hutakiwi kulala. Wewe.
Ndani ya moyo wako ondoa kitu kinaitwa husda. Usiweke husda ndani ya nini? Ya moyo. Amen. Umri wako uliofika umekuwa ni mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda Bwana isimame na wewe. Na tulia baba, basi niendelee. Bado utaendelea, bado utaendelea. Unaona yule bwana anataka kutoa baraka hizo, sema amina. Wingu likishuka unaliachia, sema amina. Huwa linashuka lenyewe. Hiyo ndio wingu. Haleluya. Hebu sema original. Na hicho ndio kitu tumekuja kueleza. Tunahitaji vipawa nini? Original. Miujiza nini? Original. Na hasa hivi sasa wakati tunatambulika, haleluya, na wakuu wa nchi, vitu vyote viende nini? Original. Original. Hii safari ya mitume imetoka nini? Imetoka mbali. Haijatoka jirani. Imetoka nini? Mbali sana. Kuna watu humo ndani wamejeruhiwa, kuna watu humo ndani wameumizwa, kuna watu humo ndani vitu vya kila aina. Sema amina. Lakini nguvu, neema iliyoanzishwa na Mungu, Biblia inasema milango ya kuzimu haitaiweza.
Amen. Amen.
Mimi naomba turudi kwenye original. Hebu sema tena original.
Amen.
Wewe umepewa neema, ni mtume, umepewa neema, wewe ni nabii, una haja gani ya kufeki wakati una uwezo wa kuongea na Mungu ana kwa ana? Sifa yetu sisi inayoheshimika na mpaka unakuta madhehebu mengine wanatuita sisi ni nyumba za maombi, ni kwa sababu wamehakikisha tunatembea katika original. Hiyo mic punguza, nataka sauti ya watu hapa. Sema amen. Unanielewa nachotaka kusema? Mungu aweze kutusaidia na Mungu aweze kutuinua. Kuna haja gani ya kufeki? Sasa mwingine atakuuliza swali kusema kwamba sasa na nini? No, chombo hiki tulikianzisha na tumekitafuta kipate usajili nini rasmi, sema amina, kwa lengo moja, kutunza heshima ya kanisa katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu akitokea mtume mmoja akiharibu, wanasema sasa wote wamefanya nini? Hapana, haiwezekani wageni waje watuvuruge, haiwezekani. Sema amina. Lazima wageni wote watukute sisi tuko original. Sasa kwenye ile original, kila mtu atapewa nani? Kila mtu atapewa nini? Atapewa vision yake. Kila mmoja atapewa nini? Vision yake. Kama hapa maaskofu ndio tupo, najua kwamba huwezi ukafika mpaka kwenye eneo hilo kama wewe hujapewa ndoto. Kuna ndoto ambayo umepewa ya kuongoza ministry ulio nayo. Na Mungu akikupa ndoto anaanza na wewe na introduction, alafu anakuja chapter 1, chapter 2, chapter 5. Huwezi ukajua kwenye sura ya 8 Mungu anakufanya wewe kuwa nani. Kwa hiyo usikate tamaa unapokuwa kwenye sura ya kwanza. Mimi niliwaeleza ndugu zangu Kenya kule, nikasema ya kwamba nilipotoka kwenye mkutano, kama ningekufa mimi, kama ningekufa miaka 30 iliyopita, ningemshukuru Mungu kwa ile andiko linasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida, kwa sababu nilikuwa sina kitu. Lakini leo sitaki kufa. Ninaachaje mafungu ya 10? Lakini miaka 30 iliyopita waumini walikuwa wachache na wote wamechoka, sema amina. Hawana mbele, hawana nini nyuma, Usiuangalie wakati ulio nao. Ninayaona mafanikio mbele zako. Usiangalie wakati ulio nao kwa huyu watoto wako walivyo, ninayaona mafanikio mbele zako. Bwana anakwenda kufanya jambo la tofauti. Mtu mmoja aseme ndio. Hiki chombo Mungu amekianzisha kina makusudi, na hata kama atatokea mtu yoyote wa kujaribu kukiharibu, yeye ataharibikiwa, sio sisi. Kwa maana tunaelewa ni chombo kimekubalika kutoka juu, kutoka na ufunuo. Yaani kama hakuna mtu anayejua Biblia vizuri, wanaweza kusema huyu mtu ni pepo.
Amen.
Kwa sababu unafahamu kuna vitu vitatu, kuna doctrine ambayo ni mafundisho, alafu kuna vision. Vision ni ile ni ndoto yako uliyokuwa nayo na Mungu ambayo inakuongoza jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Ndoto yako sio ya kwangu, ya kwangu sio ya yule, na ya yule si ya yule. Alafu kuna mafunuo. Hivyo ni vitu vitatu tofauti. Na sehemu tunapokwenda kuvurugana, sema amina, ni kwenye mafunuo. Unapokuwa na mafunuo alafu mwingine hana ufunuo huo, na hasa kama ukiwa na ufunuo ambao unakuletea hela, sema amina. Sasa yule ambaye anao ufunuo wa mambo ya imani na kwenda mbinguni atasema lile pepo lile pepo, kwa sababu ukipiga sana mambo ya imani na uvumilivu, kukusanya sadaka kutakuwa kugumu sana. Lakini kuna watu wamepewa ufunuo, wakisimama tu leo unaona mambo yanaendelea, alafu inaudhi sana ile, unajikuta umefanya kazi kwa uaminifu na umeshika amri zote 10 za Mungu miaka 10, haleluya, hujanunua baiskeli, alafu mwenzako miaka 2, sema amina, anatembea na BMW. Sasa usipomwelewa Mungu utakuwa na uchungu. Utakuwa na nini? Kuna uchungu fulani ule, uchungu. Sio uchungu ule wa dhambi, ni kawivu fulani, sio kawivu ka dhambi, lakini kawivu wivu fulani. Na uwezo ukasema ni moja ya huo wivu ni moja ya dhambi. Kako tu. Ila naona na hapo kalimshinda sana Kaini. Kalimshinda Kaini. Kalimshinda Kaini. Alimwonea wivu kidogo kwa sababu inaonekana ibada ya Abel ilikuwa ni nini? Ilipata kibali. Wale wa kugombania mambo ya nyumba nini, wote walikuwa wanakaa nyumba za nyasi wale. Sema amina. Yaani ndio maana nataka kuambia kwamba ukimwonea wivu mwenzako ana nyumba na nini, Mungu anakuangalia hivi, wewe unafanya nini? Wenzako walikuwa kwenye nyumba za, hawakuoneana wivu kwenye nyumba, bali walioneana wivu kwa sababu ya ibada ya huyu ilipata nini? Kibali, Alafu na yake yule bwana haikupata nini? Kibali. Lakini jinsi gani ilipata kibali? Ibada ya nani? Ya Abel ilipata kibali kwa jinsi alivyokuwa ametenda mbele za Mungu. Na Kain nayo haikupata kibali kwa jinsi ilivyo, kwa sababu anaonekana alikuwa baili baili hivi. Alikuwa baili. Alikuwa baili. Alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo na kila kitu, akaona bana, hii nyama ya kuchoma simpi Mungu, atakula matembele na nini. Mungu yake sasa sitaki, mimi nataka harufu ya nyama. Na hii nataka niwaambie hata mitume, katika maisha yetu tunaishi tuwe waangalifu nini sana, sema amina. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba bwana, mimi sijui kwa nini kibali hivi na hivi, kumbe kwa sababu mkono wako ni nini? Umekuwa nati. Na Mungu hajalishi hata kama unaomba unagaragara na mbingu inashuka. Sheria ya kupokea lazima iende na kutoa.
Amen.
Haijalishi. Wewe omba garagara, nenda mpaka chini, inaenda kutoa, ndio unafanya nini? Unapokea. Kabisa. Mimi naomba Bwana akatufanikishe. Amen. Nilikuwa nikifikiria safari yetu hii ya nini? Ya mmoja Ulio nao. Sema amina. Imeanzia mbali sana. Hii inaitwa kama safari ya wana wa Israeli. Safari ya wana wa nani? Mwambie jirani yako, sijaja kuhubiri, tunakumbushana tu. Ndio maana hata hapa nilipo sijabeba Biblia. Sana sana nitanukuu maandiko. Sasa kama wewe kichwa chako hakifanyi kazi, ndio hapo utajua mhubiri wa mihemko, sema amina, au neno lenyewe. Lakini kama umesema umekuja hapa ili ujifunze Bible study, utakuwa umekosea. Sema amina, utakuwa umekosea. Hii ni kama wale wanafunzi wa Yesu waliamua kukutana Jerusalem, alafu akamwacha Yakobo pale. Sema amina. Ndio alikuwa mchungaji mkuu wapi? Jerusalem. Sasa safari yetu tulianza mbali. Mimi nikiona mitume na manabii ninawapa heshima kubwa sana, heshima, na ninaheshimu wito ambao Mungu aliowaitia. Na ndio hapa nataka kusema heshima vile vile kwa wote viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo ziko karibu 70. Nasema Mungu awabariki sana. Lakini mpaka leo kuzipata hizi taasisi 70 ambazo zinaendelea, hakika Mungu wetu ni Ebeneza. Mungu wetu ni nini? Ni Ebeneza. Na nashukuru Mungu kwa mikutano yote ambayo imekuwa ikiendelea na vikao ambavyo vimeendelea. Mimi nachoomba kwamba mtoke hapa na mafanikio makubwa.
Amen.
Alafu kila mwenye dukuduku lake arudi nyumbani na raha. Sema amen. Tulianza hii safari mbali sana, mbali sana. Tulianzia kwenye mitandao tu, tunakutana kwenye ibada za mazishi na kutiana moyo. Maana ndege wawili hawezi kwenda pamoja wasipo nini? Kukutana. Baadaye kwa wale wengine tulioanza kule nyuma, watu maana train wengine wanashukaga katikati. Lakini kuna wale tulianzia Kebis Dar es Salaam. Amen. Tulikuwa na mkutano mmoja mzuri sana pale Kebis, na tulipotoka Kebis Dar es Salaam tukaenda Anatoglo Dar es Salaam, na hiyo tulipotoka Anatoglo tukaenda Morogoro, tulipotoka Morogoro tumeenda Mwanza, tulipotoka Mwanza tumekuja makao makuu ya nchi Dodoma. Hii inaonyesha kadiri tunavyoenda kukua na majukumu yetu yanazidi kufanikiwa. Kuna kitu ambacho sisi tumekuwa tukitafuta katika nchi yetu ya Tanzania. Amen. Yaani watumishi wote walioitwa kwenye huduma tano, asitokee hata mmoja akadharauliwa kwa jinsia yake, kwa elimu yake, kwa kabila lake, kwa rangi yake, urefu au ufupi. Kila ambaye ameitwa katika huduma tano, hususan mitume na manabii waliojitambulisha. Na kwa wengine ukisema mimi ni mtume au nabii, wanasema hapana, manabii walikuwa zamani, sio nini, si leo. Lakini watu kama hao usibishane nao kwa sababu hawajui maandiko. Mitume wapo, walikuwapo na wataendelea kuzaliwa as long dunia inaendelea. Kwa maana yule anayetoa mitume, manabii, wachungaji na wainjilisti yuko hai. Si ndiye amesema kwenye ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 15, tukute pale alitoa wengine kuwa mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha nini? Watakatifu. Hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Na sisi sote tutakapomfahamu sana nani? Mwana wa Mungu, na kuwa mtu mkamilifu. Mwambie jirani yako, bado tunaendelea kukamilika. Sasa hata mtu akikwambia kwamba mimi nimekamilika, huyo atakuwa anakudanganya. Anakudanganya. Lakini namshukuru Mungu sana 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 kwa hii safari yote kutoka Kebis tukafika wapi pale, tukafika Anatoglo, tukawa na uchaguzi pale, sema amina. Na ule uchaguzi tumeendelea nao vizuri. Hapo katikati kukatokea mabadiliko mawili matatu, tukarekebisha Morogoro, sema amina. Alafu baadaye tumeendelea tena ikama tu tukasema hapana, twende tukale Sato, tukarekebisha Mwanza. Haleluya. Sasa tufike makao makuu ya nchi.
Na marekebisho ya hapa sasa ndio tumefikia mwisho. Amen. Furaha ni kuiona kazi ya Mungu inafanya nini? Inakwenda, inafanyika, inaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu safari hii ni ndefu. Alafu kila aliyechangia mchango wake tunauheshimu. Sema amina. Kila aliyechangia mchango wake kwa kutufikisha hapa tulipo, tunafanya nini? Tunamheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu sana. Tumekuwa na safari ndefu. Mitume wengi wamekuwa hawajui kazi ambayo inafanyika na vitu vinafanyika, ili na sisi tuwe na karatasi letu la uhalali, sema amina, wa mitume na manabii katika nchi yetu. Wengine tu wanaona kama hivi kuna vitu vya maombi, alafu kuna vitu vinakwenda na watu wenye nini, wenye akili. Na tutakapotambua kusema ya kwamba hii kazi ya Mungu tunayoifanya tunaifanya kwa ajili ya vizazi hata vizazi, basi hatutakuwa na tamaa ya vyeo, tutakuwa na tamaa ya kumtumikia Mungu na kuwaridhisha watu wengine. Na ninashukuru sana tumefikia kwenye maeneo mazuri nini? Mazuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mazuri sana. Na tulikuwa tunaongea na wazee wangu humo pale pamoja na nani na Mheshimiwa Rais, tumeongea vizuri sana. Haleluya. Na katika kuboresha kazi yetu na kuhakikisha kuwa iwe imekuwa kazi nzuri, katibu wetu nani huyu Msigwa, yeye atapumzika hiyo nafasi, sema amina, na atakuwa na kazi nyingine maalum. Atakuwa na kazi nyingine maalum, sema amina. Huyu ni Simba, sema amina. Lakini naamini ya kwamba kesho kabla hujatoka hapa utakuwa na katibu mkuu mpya. Amen. Kesho tumeongea na kamati, tunataka tuone sifa, tunataka sifa na sifa nimeshawakabidhi kabisa. Umma huko hapo, hebu simama, nimewakabidhi sifa, sema amina. Kuna sifa, watakaa, watadadavua, wataangalia na kila kitu, tunasonga mbele. Lakini nataka kwa heshima kubwa sana tusimame tumpigie makofi mtumishi wa Mungu Ayubu Msigwa. Mungu akubariki sana. Haleluya. Ayubu Msigwa mimi ninamfahamu, sema amina. Hata kabla hajastaafu jeshi la polisi, sema amina. Ninampenda sana, tumekuwa naye kitu kimoja vizuri kabisa, na ni mwaminifu vile vile katika kanisa analolichunga, sema amina, na anaifanya kazi vema. Nashukuru sana kwa kazi njema ambayo umefanya maisha yako. Amen. I salute you. Amen. I salute you. Hiyo yote ni katika kuboresha kazi. Ninajua wengine kaa chini pale, kaa chini. Wengine wanasema vipi jembe, jembe nini? Hii jembe imeenda kufanya kazi eneo jingine. Sema amina. Jembe eneo jingine. Utume huwa unatoka ndani ya moyo. Haleluya. Kwa kusema hivi, kutokana na mchakato ambao tumekuwa nao na mkakati wa makusudi kabisa ili kuhakikisha kwamba hiki kitu kinakwenda vema, kinakwenda nini? Kinakwenda vema. Isingekuwa rahisi kabisa nani Msigwa awe katibu mkuu wa umoja huu, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania serikali huwa zinashirikiana katika maeneo nini yote, kwa maana kanisa analolitumikia ambayo ni Calvary Assemblies of God ndio lina katibu wake mkuu ambaye yuko kwenye CPTC Tanzania nzima. Sasa haiwezekani taasisi mbili ziongozwe na watu kutoka kundi moja. Hiyo ndio sababu ya msingi tumemwambia yeye apumzike. Na ninashukuru ya kwamba niliongea, nilikuwa juzi Mbeya kwenye msiba, nafikiri nilikueleza. Nilieleza kabisa.
Tunapoifanya kazi ya Mungu hatutakiwi kuwa na wivu wa aina yoyote. Tunapoifanya kazi ya Mungu tuifanye kwa kujua kwamba tunaujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Tunapoifanya kazi ya Mungu tunatakiwa tuangalie, okay, kama mimi nimesukuma jahazi mpaka hapa nimefika na kuna sababu za msingi, basi let me put aside, alafu wengine waendeleze, ndio ushindi unapopatikana. Nafikiri hiyo nimeclear vizuri. Amen. Sasa nimekaa pale na wazee, niwaambia kesho lazima watuletee katibu mkuu mpya. Mbona mpige makofi? Amen. Sio kwamba mzigo amfanya hajafanya kosa la aina yote. Ni mwaminifu kwenye ndoa, mwaminifu kwenye kazi, sema amina. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kustawisha kazi, na hiyo vile vile inatupa nguvu tukikaa tukiteta. Kiongozi yoyote katika maeneo yote tukiona hatoshi kwa sababu za kimsingi, basi tunamwambia kwamba mwachie fulani aende. Nafikiri mpaka hapo mmenielewa. Sasa fanyeni maombi mjue nani anayejua litakuangukia wewe hiyo. Maana nilipopiga hiyo naona tin tin. Nimekuja kuitoa hiyo tafsiri, sema amina. Mwambie sasa tumefika makao makuu ya nini? Ya nchi. Tumefika makao makuu ya nini? Ya nchi. Mitume ninyi ni watu muhimu nini? Muhimu sana. Na lazima tuwaze jinsi ya kulisaidia taifa letu kwa miaka nini? Miaka mingi ijayo. Ili kama tutakuwa hatupo, tutakuwa nini? Hatupo, basi kazi zetu ziongee. Wewe unafanya mchezo, mitume wote hao, alafu maaskofu zaidi ya 70 hao. Nafikiri mmenielewa kwa hiyo. Sasa baada ya kuzungumza hapo sasa najisikia sasa kidogo nizungumze neno la Mungu kwa ufupi. Wangapi wamenielewa hapo? Nimekupa jibu, nikakupa na jibu, nikakuwekea hapo, nikasimama tu. Nisipoongea mimi aongee nani? Mimi naielewa safari ya mitume. Sijui umenielewa maana? Ambayo safari imeanzia wapi? Kwenye uchochoro, sema amina. Ikaja Kenneth Hotel, ikaenda Anatoglo, sema amina. Wengine tulikuwa nao, ikaenda kutoka na inabadilisha majina hivyo, sema amina. Lakini anapokwenda jina linafanya nini? Inabadilika. Tukaingia Mwanza, jina likafanya nini? Tumekuja Dodoma, jina linafanya nini? Mambo ya hapo ndio tumefika mwisho, sema amina. Simama mshangilie Bwana. Na hatuchoki. Hatufanyi nini? Hatuchoki, mwendo ni ule ule. Nguvu ni ile ile. Kazi ni ile ile. Mimi namuomba Mungu ya kwamba katika kundi hili, sema amina. Wote tuwe na miujiza original.
Amen. Amina.
Tuwe na miujiza nini? Original. Hiyo ndio itasababisha sisi tuweze kuishi miaka mingi. Hatuhitaji watu wanaofanya faking. Tunataka miujiza nini? Original. Vipawa vya Mungu vionekane na nguvu zake. Tusishindwe na wenzetu, sema amina. Kwa sababu nguvu ya kanisa iko kwenye maagizo ya Kristo. Anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe nini? Na awe mdogo. Mimi naonaga uchungu, unakuta kijana mzuri ana miaka 35, ana miaka 40, anatembea na nguvu ya Mungu kwa nguvu, akisha mwaka miaka mitatu baadaye inatia aibu. Inatia aibu. Kwa nini unakopi na kupesti? Lazima moto wa Mungu tuuache unawaka. Na sisi Unawaka, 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 unawaka ule moto wa Roho Mtakatifu. Watoto wa Haruni walilala, moto ukafanya nini? Ukazima, wakapeleka wa kigeni. Ndio hiyo miujiza feki,
Oh yes.
ndio